Hey, bwana. Uko tayari?
Kama retired teacher, nataka kucomment kwa hii makesi ambayo inaendelea kati ya Teacher Service Commission na Kenya National Union of Teachers. I want to tell our teachers, nataka kuambia walimu wetu wakitaka wafaulu mbele, warally behind Honorable Secretary General Wilson Sossion. Mimi najua na inatakiwa iwe Teachers Service Commission iwe independent, isitegemee another arm. Nataka Teacher Service Commission iwe tu independent kama Judiciary Service Commission, kama Public Parliamentary Service Commission, kama Public Service Commission. TSC ndio commission peke yake ambayo imewahi kupeleka wafanyikazi wake kotini kukataa wasipate manufaa. Angalia mambo ya Parliamentary Service Commission. Hivi majuzi walikuwa wanasema MPs wapate 250,000 shillings house allowance. Parliamentary Service Commission inasema MPs wao wakipata night allowances, ijapokuwa wako na manyumba Nairobi. MPs wapate sitting allowances, ijapokuwa hiyo ndio kazi wameandikiwa wafanye, tena wapate mshahara. Sisi hatuna maneno na hivyo, lakini isiwe tu ni sehemu moja ambayo serikali inaangalia. Nataka kuambia Teacher Service Commission, na naambia kwa free, is an advice. They should not be the ones to take teachers, the employers, to court. It pains. They are the ones to be with the teachers and take the government to court to give teachers their shares. Sijasikia Judiciary Service Commission ikicomplain kwa the working terms za magistrates ama judges. Sijasikia Parliamentary Service Commission ikicomplain terms ambazo zimepewa parliamentarians. Kwa hivyo, Bwana Madam Macharia, Mungu anakuona. Ukitaka uwe na maisha mazuri, mimi nakuadvise usipeleke walimu kotini. Wacha Salaries and Remuneration Commission ama watu wengine wapeleke walimu kotini, lakini sio wewe. The teachers of this country are suffering under your hands. Since you took over as the Secretary of Teacher Service Commission, walimu wameumia sana. You like dividing them, sijui unawapeleka Kuppet, unawapeleka Kiweto, unapeleka wapi. You want them to be fighting. You have never worked well and you never work well until you go home this year or next year, unless you change. Na Mungu anakuona. So we want Teacher Service Commission to change their attitude towards teachers and assist our young teachers. Some of us have retired, but we want to see our teachers living in and working in a conducive environment.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Will as many as of this opinion say aye? Let them know it is more serious war than the war of salaries.